Atupe usikivu na kuifanyia kazi wote ambao tumeweza kuhudhuria mahala hapa, lakini na wote ambao wataweza kusikiliza na kushuhudia katika vyombo mbalimbali kupitia recorded zilizochukuliwa. Katika mada hii wote tumeielewa vizuri, lakini baadhi ya sehemu kama masuala yalivyoulizwa, mimi nimenukuu sehemu mbili ambazo naweza kuongeza baadhi ya vitu. Katika suala la kwanza ilisoma hadithi ambayo inasema waamrishwe watoto kuswali wakiwa na miaka 7. Wanaamrishwa waswali, lakini haichukuliwi hatua nyingine yoyote, ni kama kuwabembeleza, kuwafundisha kwa taratibu chini ya hapo au hapo 7. Lakini wanapofika ile miaka 10 wanaambiwa wadhuribuhum alaiha, na waadhibiwe kupitia mafundisho kwa ajili ya kuiacha hiyo swala. Yaani pale unawashikilia kidete kabisa kwamba miaka 10 sasa, ile sinu tamyiz ya kupambanua kizuri na kibaya, japo hajaanza kuandikiwa thawabu na dhambi, lakini inatakiwa umshikilie vizuri pale, ndo anaenda kupevuka vizuri na kujua nini maana ya swala, nini maana ya ibada. Kwa hiyo pale anakaziwa zaidi. Lakini pia katika kipengele kinachofuata katika hadithi anasema wafarriqu bainahuma. Hii tafriki ya hapa pia tuna mazingira ya maisha ndani ya nyumba. Ndani ya maisha yale unakuta mtu kajaliwa, kuna mtoto kiume au watoto wa kiume, watoto wa kike. Sasa inapofika sehemu kama hii, yani umri wa miaka 7 au 8, 9, wanaanza kujielewa elewa. Miaka 10 ile akili zinaanza kuja. Kwa hiyo katika mazingira haya basi inabidi uwatenganishe, unawatenganisha kama wa kike kivyao na wa kiume kivyao katika sherehe ya hadithi hii. Ni nukuu ya kwanza katika swala ambalo liliulizwa na ndugu yetu. Lakini hapo hapo pia paliulizwa ya kwamba mtoto haswali hafanyaje? Sio kumfukuza kwa maana sasa unaachana naye anaenda wapi, lakini ile kumfundisha, kumkemea, na mara nyingine kumpatia adhabu zile ndogo ndogo ili kuendelea kumsuka vizuri. Lakini kwa upande wa mke pia na yeye ana namna yake ya kuadabishwa, kufundishwa kwa ajili ya swala la ibada. Sasa wako wanaouliza ya kwamba sasa huyu ni Muislamu au sio Muislamu, tuachane, tumfukuze, au mwingine anaona vipi? Katika masala kama haya wanaozuoni wamechukulia pande kuu mbili. Kuna ambao wanaona ya kwamba mtu anapoacha swala kabisa anakuwa ni kafiri, atakayeacha fardhi moja. Katika hadithi pia ikaja mutaammidan, mtu huyu anakuwa ni kafiri. Wanaozuoni wengi wakabeba hiki kipengele ya kwamba huyu sasa si Muislamu, na anapokuwa mtu si Muislamu na wewe ambaye ni Muislamu, ina maana ndoa inavunjika. Sasa yule atakayechukua msimamo kama huyu, mke anakuwa kafiri, inakuwa huwezi tena kuishi naye. Ndio baadhi ya mashehe wengine wakiulizwa, usistaajabu, Muislamu yule alafu anamkufurisha, inakuwaje? Wote wana dalili. Ni tofauti baina ya ahlul ilmi, na tofauti hizi zinaheshimika kwa sababu wote wana nini? Wana dalili. Hadithi imesema man taraka fardhan wahidan mutaammidan, atakayeacha faradhi moja au swala moja kwa kukusudia, mtu huyo anaingia katika ukafiri yani. Na ndio maana imekuja katika shakli ya kumkufurisha mtu ambaye ameacha maksudi swala, lakini mwingine akapinga faradhi yoyote, kapinga Uislamu, kapinga swala, kapinga zaka, kapinga vitu gani, anatolewa kwenye Uislamu. Sasa mtu ambaye ana msimamo kama huu, basi huyu mtu anaona ni kafiri, na akifa hawezi kufanyiwa takfiri, hawezi kuswaliwa, hawezi kuzikwa pamoja na makaburi ya Uislamu.
Lakini kuna wanazuoni wengine wanasema katika kipengele hiki cha hadithi, mtu ambaye ameacha kwa makusudi na kadhamiria, tunakubaliana mtu huyo atakuwa ni kafiri. Lakini je, mtu huyo akaacha swala alafu anajisikia kwenda kuswali, lakini akajisikia uvivu tu, swala ikapita. Anatamani kwenda kuswali, anaswali swala moja, swala ingine haswali. Huyu je, naye itakuwaje? Wengine wakasema huyu yabqa ala islami, atabakia kwenye Uislamu wake kwa sababu ametamka nini? Shahada. Shahada inamlinda. Wakaleta ushahidi pia, siku ya Kiyama kuna hadithi inaitwa ya bitaqa. Bitaqa ni kama kadi fulani. Kadi hiyo imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Sasa mtu ambaye ana hii kalima na hakufanya chochote duniani, lakini ana kalima aliishi nayo akaitunza vizuri, ile shahada ikamtetea mbele ya Allah. Je, huyu mtu atakaa motoni milele ama ataadhibiwa mpaka muda atakaotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atatolewa? Wanasema mtu aliyokwenda na shahada vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, shahada yake ikawa ipo na hakuiharibu, masharti yake iko vizuri, nguzo zake ziko vizuri, alizitetea, lakini akawa hajafanya hayo mambo mengine. Anasema kwa kupitia hii shahada itamlinda na itamuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba nani atakaa motoni milele? Tunasema ni mtu ambaye ni kafiri, tena ukafiri ule wa moja kwa moja, ukafiri ule wa kumtoa mtu kwenye Uislamu. Mtu huyo akienda motoni, yukhalladu fiha, anaishi milele, atakaa milele motoni. Lakini mtu ambaye alikuwa na ukafiri ambao sio ule wa kumtoa kwenye mila, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakipigana watu wawili watakuwa wameingia kwenye jambo la kikafiri. Sasa ukafiri huwa kupigana, je, utamtoa mtu kwenye dini? La, ni ukafiri, tabia za kikafiri. Haya ni mambo ambayo hayamtoi mtu katika mila. Lakini yale makubwa, mtu kakataa shahada, mtu kaacha kuswali, akasema hakuna kitu kinaitwa kuswali, vurugu mechi na nini, huyo akitoka anaenda yukhalladu finnar. Sasa hao wapili wakasema kwa vile huyo ana shahada yake, na siku ya Kiyama kuna watu ambao watatoka motoni kwa kuwa tu wana shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, basi mtu huyu hatuwezi kusema ni kafiri, atakuwa ni Muislamu. Yule atakayeitakidi akasimama na wanazuoni wanaosema ya kwamba huyu atajirekebisha, ataswali kwa sababu hakupinga swala, isipokuwa ni uvivu tu unamsumbua na nini, huenda siku moja ataswali. Wengine anakuwa anaishi na mke wake huku anampa nasaha, huenda siku moja akaswali akaendelea na Uislamu wake, au akaingia katika imani tukamuita ni muumini mzuri. Si nimeeleweka kwenye kipengele au nimeongea maneno mengi sana? Sasa wale ambao watachukua upande huu, sasa siku ikitokea hii usionekane hata huko, maana sasa utaenda kuzika kafiri. Lakini ukachukua kwamba huyu ni Muislamu tu, lakini hafanyi yale matendo, lakini bado nina imani ya kwamba huyu ni Muislamu, atakuwa na sifa za Uislamu na kila kitu. Hata akifa atafanyiwa mambo ya Uislamu, wa amruhu ila Allah tabaraka wa taala. Hii ni nukta ya pili. Nadhani nimejibu na hilo swali sheikh wangu, au nitoka kidogo?
Swali.
Swali lako nilouliza na hiyo
Sawa, imeshajibika.
limejibika. Kingine kuna mtu aliuliza ya kwamba inashangaza kuona watu wanakufa kwa pamoja. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba malakul maut ni mmoja au wako idadi kadhaa? Alal hakika ukitajiwe tu hivi kwa sura na taswira ya moja kwa moja unasema malakul maut ni mmoja, lakini kuna wengine wanaona pia ni zaidi ya mmoja. Itakuwaje huyu mmoja aweze kufanya tukio kuua watu 100, 1000, watu 10,000, watu laki kadhaa kwa mara moja? Lakini hizi tasawuri zote, picha tunazopiga, je, kuegemea dalili inakuwa ni sawa ama si sawa? Hakuna wa kulaumiwa baina ya pande hizi mbili. Kuna ambao wanaona malakul maut ni mmoja, lakini umoja wake anakuwa na wasaidizi, anakuwa na wasaidizi. Wengine wanaona wako wengi wanaitwa malakul maut, Lakini basi ndio huyo huyo kiongozi. Sasa tukipiga picha tukiangalia kwa muonekano wa kawaida, utaona sigha zimekuja katika aya. Allah anasema wayursilu alaikum hafadha, Allah anatuma hafadha. Hapa wanakuja ni malaika wengi wengi. Sasa wengine katika sehemu hii wanasema malakul maut ni mmoja, lakini wale wengine wanapokuwa wanatoa zile nafsi, baadaye inabaki tu kukabidhiwa yeye, kwa sababu malakul maut Allah amemwekea, yani hii dunia wanasema ni sawa na mfano wa sinia linapokuwa mbele ya mtu anakula chakula. Sasa sinia hili anaweza kugusa au chakula chote anaweza akikifanya hivi. Sasa ima tu atakuwa ni yeye na akafanya kwa ustadi huo, au itabaki kauli nyingine ya kwamba ni yeye, lakini pia ana wasaidizi wake wanafanya hiyo shughuli ya kutoa roho. Kwa hiyo swala limekaa hivi na wote wana dalili na limeshikika hivyo. Kwa hiyo mtu atakayefikiria hivi au hivi kwa kuzidisha maarifa, yote inawezekana. Ni mmoja anaweza kuwa na jamaa pia wanamsaidia, au anaweza kawa yeye ni mmoja, lakini kwa vile dunia imewekwa kwake yeye ikawa ni kama kitu kidogo, kama sinia au sahani ya chakula mbele ya anayekula kile chakula, kwa hiyo haishindikani kwake yeye. Nadhani hilo swali pia litakuwa limekaa vizuri. Shukran, jazakumullah khairan.
Na swali moja kidogo hapa, au katika ile aya ilivyokuwa imekuja, watu watapokuwa wanaingizwa motoni wataulizwa na ma salakakum fi saqara. Sasa hapa swala haipo kwa watu hawa, hawa watakuwa kwenye nafasi gani ambao tayari Mungu anauliza, lakini majibu yao kwamba sisi hatukuswali, na wao wanapelekwa motoni.
Naam. Mashaallah.
Hii ikoje kidogo, imekaje?
Swali zuri kweli kweli. Mashaallah. Katika miongoni mwa dalili ambazo wanatumia baadhi ya wanaozuoni ya kwamba watu watakwenda motoni na hawahesabiki pia ni katika Waislamu, pia ni hiyo aya. Kwa sababu gani? Anasema wataulizwa ma salakakum fi saqar, nini kilichokupelekeni katika moto wa saqar? Wenyewe watajibu ya kwamba lam naku minal musallin, sisi hatukuwa ni wenye kuswali. Sasa kipengele hiki cha swala ni dalili cha wale ambao wanaona kabisa huyu kwa sababu hii atakuwa ni kafiri, wametumia hii aya. Lakini sasa kwa kudavavua aya hii imekuja moja kwa moja, na baadaye kuna hadithi pia zinazungumzia nyingi tu, baadaye zinamgawanyisha huyu mtu ambaye ameingia katika kufuru kubwa, na baadaye zinamuonyesha huyu mtu ambaye alikuwa na kufuru ya kawaida ambaye hakupinga atakwenda motoni, lakini mwisho wa siku ni nini? Hatukatai kwamba ataadhibiwa au hatoadhibiwa. Kwa mfano, kuna mtu amesilimu tu hivi, baada ya kusilimu akafa. Mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia makazi mazuri, hakupata wasa wa kuswali wa kufanya chochote. Huyu hatuwezi kusema anaenda kuadhibiwa kwa sababu hakuswali, wala hili swali halitokuwa linamuhusu. Alisilimu tu akafa, huyu anaandikwa ni katika watu wa kheri. Mtume ametuambia man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ya mwisho ya duniani itakuwa ni la ilaha illa Allah, mtu huyu anaingia wapi? Peponi. Huyu anakwenda peponi. Naam, mwingine ametaja hii shahada akaamini Uislamu, lakini wasaa wa kufanya mema, kuswali alikuwa nao, lakini hakuswali. Mtu huyu ndo ana kipengele sasa. Ima Mwenyezi Mungu akitaka huko anakoenda atamwadhibu kwa muda atakaotaka, alafu atamtoa katika moto wa Jahannam, katika ile silsila ya watu, anaadhibiwa kwa muda fulani, anatolewa, anaadhibiwa muda fulani, anatolewa, mpaka baadaye kabisa kutabakia watu ambao hawatotoka milele, ndo hao ambao ila al-abad, milele na milele wanaishi humo humo. Kwa hiyo itategemeana mizani ya huyu mtu ambaye hakuswali kivipi? Allah atamkadiria atakapomkadiria, lakini mwishoni watatoka. Na wale ambao walikufuru kufuru ya jumla, lam nakum minal musallin, Kwa faida nyingine, hii khitab ilivyokuja tunahusishwa wote hapa, hakuna Muislamu, hakuna kafiri, sijui Myahudi, hakuna Mnaswara na watu wengine wote. Hii ilivyokuja hivi yote inawahusu watu wote. Lakini pia katika uchambuzi wanasema sharti la kusihi swala la kwanza lazima an yakuna muslima, lazima awe Muislamu. Kwa hiyo lazima uwe Muislamu ndio uswali, alafu ukiswali vizuri ndio upewe malipo mazuri kutokana na hiyo swala. Lakini yule ambaye hakusilimu, hakuingia katika Uislamu, swala hili hawezi kukwepa aseme ah, mimi sikuswali kwa sababu sikuwa Muislamu. Lakini wakati anaadhibiwa atajibu hivi hivi, lam nakum minal musallin. Lakini angeswali mpaka awe Muislamu ndio aswali swala yake kubaliki. Kwa hiyo makafiri wote wanaingia katika khitab, kusemeshwa na kuitwa na kuulizwa, kwa nini hamkuswali? Hii inatuhusu sote. Kwa hiyo khitabu hii inakuja kwa ujumla. Sasa ili ianze kumtoa mmoja baada ya mwingine, huyu hakuswali kwa sababu kwanza ni kafiri, ataadhibiwa kwa ukafiri wake, alafu ataadhibiwa tena kwa kutokuswali kufanya haya mambo. Lakini Muislamu naye yule ambaye kafa na ile shahada yake anaanza kuadhibiwa, kwa nini hukuswali? Ah, wewe ni Muislamu sawa, umebaki na shahada yako, ulipata wasaa, hukuswali. Kwa nini hukuswali? Kwa hapo kuna vipengele kulingana na mtu alivyoenda. Sio, mnanipata vizuri hapo? Mashaallah.